Kundi la Taliban limepiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok na mchezo wa mtandaoni maarufu kama PUBG. Kundi hilo likisisitiza kuwa mtandao huo pamoja na programu ya PUBG unawafanya raia wa Afghanistan hasa vijana kuharibikiwa. Kundi hilo la wanamgambo limesema pia linajiandaa kupiga marufuku vituo vya televisheni kurusha hewani kila wanachokiona kuwa ni vitu visivyokuwa na maadili. Hii inakuja mara baada ya kupiga marufuku hivi majuzi tu kwa muziki, filamu na michezo ya kuigiza ya televisheni. Wakati huo kundi la Taliban liliahidi uhuru lilipochukua mamlaka katika kipindi cha mwaka jana, lakini limezidi kulalamikiwa kwa kukandamiza uhuru huo hasa kwa wanawake. Waandamanaji wanataka Taliban kufungua tena shule za wasichana, na Taliban wameripotiwa kuzuia shirika la habari la BBC katika ratiba za runinga za Afghanistan. Msemaji wa Taliban Inamullah Samangan amesema marufuku ya hivi punde ni muhimu ili kuzuia kizazi kipya kisipotoshwe, lakini haijulikani lini marufuku hiyo itaanza kutumika na kwa muda gani. Na hii ni mara ya kwanza kwa kundi hilo kupiga marufuku programu tangu waingie mamlakani. Mtandao wa TikTok pamoja na mchezo wa PUBG vimeripotiwa kuwa vimekuwa vikitumika sana na vijana wa Afghanistan katika miezi ya hivi karibuni, kwa sababu aina nyingi ya burudani zimepigwa marufuku, na hiyo ni kwa mujibu wa waandishi wa habari walioko katika taifa la Afghanistan. TikTok haswa imekuwa maarufu kwa vijana wanaofurahia kupiga video fupi za ucheshi na kuziweka katika mtandao huo. PUBG, ambayo kwa kifupi ni uwanja wa vita, yani Player Unknown, ni mchezo wa upigaji risasi mitandaoni ulioundwa kwa programu ya Kikorea, hasa Korea Kusini, ambao pia umekuwa maarufu sana. Jaribio la hapo awali la serikali ya zamani kupiga marufuku PUBG halikufanikiwa. Idadi ya watumiaji wa mtandao katika taifa la Afghanistan imeripotiwa kuendelea kuongezeka kwa kasi katika miaka hivi karibuni, pamoja na idadi ya vijana na takriban watumiaji milioni 9 hivi sasa. Mimi ni Harith Jaha.